Salimia mafans hapa kwa Radio 47. Yeah.
All right. Mwesh, nilikuwa na juzi ulikuwa you were out of the country, right? Australia ama?
Yeah, nilikuwa Australia, nimerudi weekend.
Mrudi weekend. Oh, Mwesh, kila mahali akienda mzee humwachi.
Si kweli, si kweli kwa sababu
Sasa kila mahali akienda mzee uko naye tu.
bana mzee hii mwaka okay, amefanya tour.
Yes.
Alikuwa Europe.
Yes.
One month in Europe.
Yes.
Mimi sikuwa. Alikuwa China.
Yeah.
Mimi sikuwa.
Ah.
Sasa akiwa
Na kwani kwa hata kuna shida gani mheshimiwa ukifuata mzee Samidoh?
tena kuna shida gani?
Si ni mtu wako, Samidoh ni mtu wako.
Nimekosea nani? Nimekosea nani? Tena hiyo ni trip ambayo tumepanga kitambo.
Eh. Eh.
All right.
Yeah, so it's not ati kwa sababu yuko huko ati mimi namfuata. No.
Oh, okay.
Ni vacation ambayo imepangwa kwa muda mrefu, visa zimepatikana pamoja, nini nini, but that was the time that mimi nimejiprogram according to my schedule.
All right. All right.
That is the time neta tena ni baba watoto wangu ni he's a big artist in this country, and why not be his number one fan,
Yeah. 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 Yeah.
Kwani
number one supporter?
Yeah. Yeah.
mwisho unampenda sana lakini yule kijana wa Kikikuyu.
Of course. Of course. Of course. Of course.
Mheshimiwa unampenda sana Samidoh eh?
Anaweza.
Ehe.
Eh? Kijana handsome, talented, roho nzuri,
Mheshimiwa, to expect baby number. Uh-huh. Yeah. Indeed, indeed.
mkarimu sana.
Okay.
Yes.
So
Hapo nakubali. Samidoh mkarimu sana. Jamaa roho safi sana. Jamaa moja muungwana sana pia.
kabisa. Yeah, so nikawezwa tu.
Ukawezwa na ukawezeka.
Pale wewe umekufa kabisa mweshi.
Nimefika.
Umefika pale.
Umefika. Baby number 3, baby number 3.
Na tuko pause kwa sasa, ni pause sasa.
All right.
Nafanya kazi.